Ili kwamba ukasimame jinsi Bwana anavyotaka. Maana siku ya leo Bwana Mungu anataka utakatifu na usafi. Bwana Mungu anataka mtu ambaye ananyenyekea na kuishi kama njia zake. Hiyo ndiyo mapenzi ambayo Bwana Mungu anataka siku ya leo, ili kwamba mtu wa Mungu tukae na ile hofu ya Mungu, tukae tukimwogopa Mungu na tukae tukijitenga na uovu. Ni kwa sababu hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu. Nataka nisome katika neno la Mungu Timotheo wa pili 2 mstari wa 19. Sikia venye Mungu anavyosema. Timotheo wa pili 2 mstari wa 19, ama Second Timothy chapter 2 verses 19, ili usikie jinsi Bwana anavyosema. Sikia. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii: Bwana wajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Watu wa mwiki, maandiko inasema ati Bwana wajua walio wake, na alitajaye jina la Bwana na achane na uovu. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema, ati yule alitajaye jina la Bwana na uache na uovu. Siku ya leo tunasema tunamjua Mungu, lakini matendo yetu ni ya uovu. Ewe mwanaume, ewe mwanamke, unasema ninamjua Mungu, lakini njia zako ni za uovu. Unasema namjua Mungu na uko kwa ukahaba. Unasema unajua Mungu na uko kwa mipango ya kando. Unasema unamjua Mungu, uko kwa masengenyo, uko kwa uongo, uko kwa ulevi, uko kwa wizi, uko kwa abortion, kuavya mimba na mauaji na kila aina ya uovu, lakini unasema unamjua Mungu. Mwingine anasema nimeokoka, lakini neno siku ya leo, watu wa mwiki, neno la Mungu linasema na alitaja jina la Bwana na uache uovu. Ati yule anayeliita jina la Bwana Yesu na uache uovu, ili kwamba, maana Mungu anataka tusimame bila uovu. Mungu anataka ndani yetu kusiwe na uovu, na ndiposa siku ya leo ametumana juu yako ili kwamba mtu wa Mungu ukabadilike, ukaachane na uovu. Umeendelea siku nyingi na uovu, umeendelea siku nyingi na usherati na ukahaba, lakini siku ya leo Bwana Mungu anakuambia ondoa ukahaba ndani yako ili ukatubu. Ondoa ulevi ndani yako ili ukatubu, maana umefungwa na pombe, umefungwa na miraa, umefungwa na mogoka, sigara na bangi zimekufunga, lakini unasema ninamjua Mungu. Nataka siku ya leo uelewe neno la Mungu. Bwana Mungu anasema yule alitaja jina la Bwana na uache uovu. Lazima uachane na ulevi, lazima uweke kando, ili Bwana unapomuita akuokoe. Mwingine amekuwa kwa mipango ya kando, hauwezi vumilia kwa bwana yako wala kwa bibi yako, ni kwa sababu ya mipango ya kando na raha za dunia. Lakini siku ya leo mtu wa mwiki, Bwana Mungu anakuambia utubu dhambi zako, uondoe mipango ya kando, maana ni dhambi mbele za Mungu. Wakati uko na bibi hapa, uko na mwingine hapa, wakati unaingia nyumba za ukahaba, hiyo ni dhambi mbele za Mungu, na Mungu anakuambia ukatubu, uondoke kwa mipango ya kando, wiwe mwanaume ama mwanamke, maana mipango ya kando ni dhambi mbele za Mungu.
Kumwelekeza mwanadamu katika ziwa la moto. Watu wa Mungu, neno linasema alitaja jina la Bwana na uache uovu. Kwa nini uovu unasikika ndani yako? Kwa nini mipango ya kado ukahaba inasikika ndani yako? Kwa nini unasema nimeokoka lakini hautii neno la Mungu? Kwa nini unasema unamjua Mungu lakini uko na masengenyo? Wewe ndiye unayepiganisha watu, wanapigana kwa ajili yako. Familia, watu hawezi wakawa na amani juu ya uongo wako, juu ya masengenyo yako. Hata kwa plot ama kijiji watu hawezi kuwa na amani kwa sababu ya masengenyo yako, lakini unasema nimeokoka ama namjua Mungu. Lazima neno la Mungu lidhibitike, ni kwa sababu le neno la Mungu linasema vyema, ni kwa sababu Bwana aliamuru vile ili kwamba tusitaje jina lake na uovu. Ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kuondoka katika pornography, ni wakati vijana wa kuondoka katika boyfriend na girlfriend, maana fornication itakuelekeza kuzimu, itakuelekeza jehanamu ya milele ambayo ni ziwa la moto. Hiyo ukora na ufisadi itakuelekeza kwa moto. Lazima uepukane nayo, lazima ujiepushe nayo, maana itakuelekeza kwa moto. Lilia maisha yako ndugu yangu, dada yangu, lilia maisha yako, uone ya kwamba wakati utatoka duniani itakuwa kilio kwako kama hautatubu. Hii dunia iko na uongo mwingi. Dunia inakuonyesha iko na mambo mazuri, lakini hakuna uzuri katika dunia, hakuna uzuri ndugu yangu. Hii mambo tunaona ni mambo ambayo ya kutufunga ili tusione utukufu wa Mungu. Shetani anakudanganya ukipitia njia yake ati utaona mazuri. Nataka nikuambie hakuna amani kwa shetani, maana maandiko inasema katika Isaia 48 verses 22 ya kwamba hakuna amani kwa mtenda dhambi, asema Bwana. Hawezi pata amani kwa njia ya shetani, hawezi pata amani kwa njia ya dhambi. Hata kama utatoroka kwa bwana yako utafuta wakado, hawezi pata amani kwa mipango ya kado. Bwana hawezi pata amani kwa bibi wa kado, atakuletea kilio. Maana neno la Mungu lina kweli ya kwamba hakuna amani kwa mtenda dhambi, na ndiposa Bwana anataka tukatubu. Bwana Yesu anatuamuru ili kwamba tuepushane, tuepuke na dhambi, tuepuke na uovu, ili kwamba tutembee na njia zake. Siku ya leo kila mmoja analia kwa sababu economy imeharibika, lakini ni vyema tukamuita Bwana Yesu, ni vyema tukamuita Bwana Yesu, maana Bwana Yesu ndiye aliye na suluhisho. Wakati mambo ilipanda, wakati wa Elija, maandiko inasema Elija alisema ati kesho kesho mambo itakuwa mazuri na unga na mambo ikawa kwa shekeli. Kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu kulikuwa kuzuri. Alisema na itakuwa, hata wengine wakakosa kujua kama ni ukweli, wakapingana naye, lakini ilitimia. Na hivyo ndivyo hatustahili kuenenda kwa miungu, tunastahili kuenenda kwa Bwana Yesu aliye na suluhisho. Watu wa mwiki, Bwana Yesu ndiye aliye na suluhisho. Bwana Yesu ndiye aliye na mambo yote. Bwana Yesu ndiye aliye na mambo yote. Yeye ndiye ambaye aliye na suluhisho ya maisha yako, suluhisho ya nchi, suluhisho ya economy iko ndani ya Yesu Kristo. Yeye ndiye Mungu anayetwalia mambo, na nataka nikuambie mtu wa Mungu, ni vyema siku ya leo ukajijua, ukajua ya kwamba hapa duniani umgeni.
Muhimu ni ujue njia ambayo umepitia, maana kila mmoja atatoka duniani hii, kila mmoja atatoka. Hata wakati Yesu atarudi, kila mmoja, maana hii dunia itapita, hii dunia iko na mwisho wake. Lakini cha muhimu, Bwana aliweka njia mbili, akaweka njia ya mbinguni na akaweka njia ya kuangamia, akaweka ya kuangamia na akaweka ya mbinguni. Na hiyo njia ni lazima, aidha unapitia njia ya kuangamia ama unapitia njia ya mbinguni. Mtu wa Mungu, mtu wa mwiki, siku ya leo Bwana anakuambia jitenge na dhambi, jitenge na uovu, ondoa kila aina ya uovu ndani yako, ili ukatubu dhambi zako na kumpokea Bwana Yesu. Jitenge na dhambi.